Batonga bali hano ele silemba yuma tu ya mweko wa marehemu watushikile ishilime ya shania bichanga tule mbimbili achelwa hano, lakini famia mwana ni washuchi ela ne Mwambango yetu mwamona batu bakyule hano ali bamuchwake.
Wajukuu wanafurahi sana, tena wako wengi sana, na kwa niaba yao tunashukuru sana kuona wazazi wetu wamefanya jambo kama hili la kumbukumbu, sababu wazazi wengine watate wetu wengine wamefariki na hatuna hata kumbukumbu ya kaburi zao, lakini yeye huyu sasa tutakuwa na kumbukumbu ya kwamba huyu ndo mzee wetu ambaye amefariki. Watoto wetu mwangalie hapa, wajukuu zetu mwangalie hapa.
Ono nze wa imana ano akibochibwa Mbongwe. Ono nzee imwene ono papa omucholwano. Onu i oo weto mbota tata. Na ono mucholwano iwake nlome wa ono oo leano. Na ino monge yano ini mashina wake wa ono nzee. Ine ni kiobochibwa Safi Abale. Ewe na konge kiobochibwa Safi wa Abwe.
Karibu sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, naamini ya kwamba utakuwa salama usalimini. Najua una maswali kuhusu hapa ni wapi na kunaendelea nini. Bila shaka hapa tunapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, ndani ya mji wa Baraka, ambako kumefanyika sherehe ya kuhamisha mwili wa marehemu Emile Echa Abale Gaxiano kutoka alikozikwa na kwenda kuzikwa kwenye mji wake wa asili. Hivyo na kukaribisha mwanzo mwisho ili upate kusikia na kutizama yote yanayoendelea hapa. Pia tutachukua fursa ya kukufahamisha huyu mzee ambaye anakuja kutolewa hapa ni nani na ni wa nyumba gani na alikufa lini na kwa nini mwili wake wautoe hapa na kwenda kuuzika sehemu nyingine. Jina langu ni Ramsehi Ramadhan. Karibu. Huyu mzee ambaye unatizama watu wakilibomoa kaburi lake ili aende kuzikwa kwenye mji wake wa asili anaitwa Emile Echa Abale Gaxiano kutoka kwenye nyumba ya Bashibilimba, familia ya Anwema. Alizaliwa tarehe 25 mwezi Mechi mwaka wa 1916. Mzee huyo alifariki mwaka wa 2001 wakati wa vita vya Songa Mbele nchini Kongo. Kwa ujumla, mzee Echa Abale Gaxiano aliishi miaka 85 kwenye dunia. Kulikuwa kunasalia miaka 15 pekee ahitimishe miaka 100. Baada ya miaka nenda miaka rudi, familia yake ilipanuka zaidi, huku baadhi ya watoto walipata fursa ya kwenda Ulaya, huku wengine wakiwa bado Afrika. Kwa ujumla, familia walikaa chini na kuona ni vema mzee wao akazikwa kwenye udongo wake wa asili, kutokana na kipindi hicho alipofariki alizikwa sehemu ambayo haikuwa sahihi, na hiyo ilisababishwa na machafuko ya kivita kipindi hicho, ambapo hakukuwepo na namna ya kuweza kufanya mazishi ya mzee huyo kwa heshima. Hatimaye familia kwa heshima na kwa mila wameamua kufufua mwili wake ili waende kuzika kwenye mji wake wa asili ambako ni Mwambango. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, kwa kupata historia tosha zaidi kuhusiana na mzee huyo, lakini pia kuhusiana na zoezi hili, tutaongea na wanafamilia ili waeleze kwa upana zaidi. Profesa Dr. Asende Jeremy ni mdogo wake wa marehemu Emile alisema.
Ine ni kibuchibwa Profesa Dr. Asende Anwema Jeremi, i nto wa marehemu Garciana Emile, uno mwetilwe ino opération ino ikyanga. Batunga bali hano, ele silimba yumatu ya mweko wa marehemu watushikile, ishilime ya shania, bikyanga tuli mbimbili, achelwa hano, lakini famia mwana ni washuchi ela ni Mwambango, yetu mwamona batu bakyule hano, hano ali bamuchu wake, hano ali bana ba Machi, hali familia yose en général bose tuli hano. Mbele ibali amiolo yose yimatu ya mweko wa marehemu hano, twatanga kwanza ni ilakana nake, twabona bitwakombora, wimbwela nibo twacho oenda uya nobe Mwambango lumbaka bau bakiwa bawa, lakini ule bakiwa balwete, na ule bakiwa ba muhungwa. Twaanja mbele na ndakano, imlocha ni twacho oenda, kusudi twe nobe umbuka yobe ya mulu ule Mwambango. Batu bali hano bale sobya sobya matwa bibonde mbalimbali, nimotenda karibu ya mulu bale, na courage ya sosho bale lumbaka ini mwene shina bashishono molo inene ane bonde tu. Nde lazima batu bicho malimbo ibale tayari ngwatelecha kusudi ano achawe ilile mapema eti apashwa iba. Eno ele bonde ya Anwema, ele mucho wa familia Anwema, ele numba ya Bilimba, Bilimba numba ya Msebengi, Msebengi numba ya Umbelwa, Umbelwa numba ya Minje. Cérémonie ete binaomitenda ele ni bo luno suku, ole molwa wa ichula maua ma marehemu, imabi a msanduku byangene, na twe nao mpaka Mwambango, ulya wako parcelle washichielwe, halya tulala eho, tulala na maiti yose halya, twaite silimba yose ya busuku, na olo yelo na saa 3 kanisa lyahule, twaite maziko ma mweko wa marehemu. Batu baleho, bewateche no cérémonie, tunatenda ungile usalama, salama tuli na askari jeshi, ama jeshi letu lili hano, uyisaidia usalama wa ino cérémonie. Tuli hano na vitengo vya usalama iti ANR vili hano, uyusha usalama wa ino cérémonie. Tuli hano na pita ambuka, iti enge tengo ngine ya usalama ino cérémonie. Miwatelecho yaba ya shania, yo mwatu wa kwanza bana ba marehemu mwenyewe, bali inje, yo benyewe baba na souci zaidi ya itenda nimo kuisebu matu bwano, na uilwe mwile Mwambango. Na zaidi ya babo, wabangine bashibochwa bali manga, yanja ndushi minje balemo, bisambo byabaemo byo bibyo. Yani miwatelecho eli ya shania ino, na yo limba ino cérémonie, ncho soku chisatu yanja lusuku, meshina iti ushilimani ani. Mtima wane uli naswakilwe mu ya mulu, inishikenga natenda bile. Shishe nawazia ngama batu banaola bini bahula. Na shishe nawazia ngama achana echwa bino. Lakini mone eno hali vraiment ine mtima wane uli naswakilwe yeso shintenda ni watu bakilelele mweno hali. Bano mbaka bingi bisilembete bino. Tumangule limbana limbana, mtu taitosha umwene ntwatosha, ngawe na unge ntumonga nake. Inde karibu sana na mwakole, na abechaelele batu bose bachungwatilicha ichungia mbele mweno cérémonie. Ene bene, ino cérémonie ibile yapangiliwa ibe tarehe 11 chono mwechi lo lusuku lwa anachi, hingele tarehe 12 lusuku lwa tano lwa mweno hinga, he ule mpaka tarehe 13 lusuku lwa posho. Nanga ya luhimana, twapatile mwechi wa mulu mebonde. Wa ule ali netu Zabibu Nyaki Wetongo, tunamona ni obope. Zabibu ali netu. Zabibu i nyaki wa marehemu tumuchuenda eno kyanga. Nde tustangochi a Zabibu, baadaye twashingele mweno cérémonie. Ituma ya luhimana, ushaba mwe cho tarehe 11, tarehe 12 hadi tarehe 13. Twashimone nde luno suku eshibe, obyose bila na mwene omba otelicha. Twabali a yeta isilimba ya kwanza ya jichi masenda. Eno yani ya mwisho ile nibo natenda benu mwakole. Lunge mwakole. Shike ni shimuwe, lakini mwene ombe mwenyewe yo shimulipe. Asante sana.
Na kwa niaba ya wajukuu wa kiume walioshiriki kwenye sherehe hiyo ya kufufua mwili wa marehemu, Reverenti Mukucha Chage na yeye alisema.
Mimi ni mjukuu wa huyu mzee ambaye tunatoa mwili wake hapa. Ndio hii kazi, huyu mzee wakati alipofariki, alifariki wakati ya vita, wakati ambao ilikuwa ya kutatanisha sana na kukukua namna ya kwenda kumzika katika mji wetu wa asili. Kaonekana familia azikwe tu kwanza hapa kwa kusubiria siku kama hii. Na ni hivi sasa jamaa iliamua kwamba tutoshe mwili wake leo hapa na tuupeleke katika mji wetu wa asili Mwambango, na ni pale ambapo kutakuwa maziko yake ya honore wala ya heshima. Naifurahia sababu kwanza kule ambapo anakwenda ndo kumji wa asili, na tena vizazi vyetu, watoto wetu, wajukuu wetu tutawaonesha kwamba huyu ndo mzee wetu wa asili ambaye amefariki, alafu itakuwa kumbukumbu kubwa. Huyu mzee amefanya kazi nyingi sana, kwanza katika familia yetu na pamia na ensemble kwa jumla, amesaidia sana katika mji huu wa Baraka. Alikuwa operateur economique, mtu mkubwa ambaye amefanya mambo mengi hapa kwa ajili ya jamii, na tumefurahi sana kwa ndugu wote waliotuunga mkono kwa sikukuu kama hii ili itendeke, wandugu walio hapa Baraka na wengine kutoka sehemu mbalimbali, hata wengine walio katika nchi za mbali tofauti na Kongo, wote wamechangia kwa kutaka hii sikukuu ya leo iboreke kama hivi. Wajukuu wanafurahi sana, tena wako wengi sana, na kwa niaba yao tunashukuru sana kuona wazazi wetu wamefanya jambo kama hili la kumbukumbu, sababu wazazi wengine watate wetu wengine wamefariki na hatuna hata kumbukumbu ya kaburi zao, lakini yeye huyu sasa tutakuwa na kumbukumbu ya kwamba huyu ndo mzee wetu ambaye amefariki. Watoto wetu muangalie hapa, wajukuu zetu muangalie hapa. Hii ni kitu kikubwa ambacho kimefanyika kwa wazazi, tunafurahia sana.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, mke wa marehemu Emile Echa Abale bado yu hai licha ya madhaifu mbalimbali ya kiafya kufuatana na umri wake, lakini pia kwa upendo alijitokeza ili akuje kushuhudia sherehe ya kuhamisha mwili wa marehemu mume wake ambaye alimwacha takribani miaka 24 iliyopita. Hivyo tulitamani naye pia azungumze lolote, ila kutokana na madhaifu ilishindikana. Lakini mjukuu wake wa kike alizungumza kwa niaba yake. Huyo alianza na kumtambulisha mkongwe huyo, msikilize.
Ono wa imanano, ono nze wa imanano akibochibwa Mbongwe. Ono nzee imwene ono papa omocholwano. Onu oo weto mbota tata. Na ono mocholwano iwake nlome wa ono oo leano. Na ino monge yano ini mashina wake wa ono nzee. Ini nikiobochibwa Safi Abale. Ewe na konge akiobochibwa Safi wa Abwe ilake china. Eno seremoni mwetana nolo no lusuku ya usika make mheshimiwa wano iyo no mama Safi Abwe na wake nlomi iyo no mwetelwa sherehe lono usuku icholwano ayo byalwa o makao makuu etwa Mwambango ao asili etu akiba Mwambango ao. Ivivyo obange baki olobose natenda ile swakelwa manga kwanza na furahi manga sana. Imona lono suku twachochola maua mashi olo weto maua maweto nlome twasambela nakio no mashina wane mayo byalo eto asili ele swakelwa manga sana. Kwanza ono mfano bange baigi ono mfano bino bito biendelee na bimango oba pana bio wela obechutu jamaa yabashibilemba enu eto nafurahi na yo manga sana. Imona maua mashi olo wane machocholwano mayo byalwa haki alopangwa asili enu eto yafurahi ni manga sana. Onyaba ya oo no mashina na kongele swakelwa manga sana wake ontema. Kwanza asangwa lenzaifu lakini achwa bino twayo bolota acho ajikaza juu ashile nzaifu amakolo tamo bashinyata twayo lushawe na konge acho sangwa onyaba eshicholo wake nlome maua. Eyo na konge afurahi manga sana juu eshi mosangwa elelo wake ontema. Wane nlome ocho alusuku bene ayo byalo ono palasele. Eyo na konge bino aswakelwa manga sana imona mweko wake nlome wayo byalwa wabolo pango weto asili ele swakelwa manga ole machi washi olwezenga.
Baada ya kutoa mwili wa marehemu na kuweka kwenye sanduku, Profesa Dr. Asende Jeremy alitoa shukrani za dhati kwa walioshiriki kwenye zoezi hilo.
Twakocha kwanza lya lubali o ano achi amulu amwatu atelecha eno songo oyolera mpaka maua ma mochu. Basi tatwikinga tunashukuru mushinga benye ngoje tuna sikitiko, lakini twaswakelwa oyeno eburu iba hano nieta netu muchungo no molo mwechiro. Tuso eta molo ibe awe msanduku hano hali yake koti. Hali koti uchonone mulu yeno limno ili complet. Hano hali chemise ya luchi wanayo, na hano hali nelato ya luchi wanayo nyine. Sasa tushilole bile ibishipangu bino bitu no sanduku mwe wake mweko mwechilonga.
Na baadaye kulifanyika mambo ya mila na tamaduni kabla ya kukabidhi mwili mikononi mwa kanisa.
Bachula shulu wetu wano na muwama ya Mwambangu wetu. Wetu twabagusa lwa ume iyuchi omwambangu. Chitule na boba au chitule na shida au chitule na mfano makali shulu wetu bose. Na chitule na lingi kambo itona tenda aye byangine na Mungu asaidie. Amen.
Mwishowe kanisa lilikabidhiwa mwili na kufanya ibada fupi kama kumshindikiza mara tena kwa maombi. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, Mzee Emile Echa Abale Gaciano alifariki mwaka wa 2001. Kwa ujumla amefanya miaka 24 akiwa chini ya udongo, na leo wamemfufua na kwenda kuhifadhi mwili wake kwenye udongo wake wa asili. Je, na wewe unaweza ukapenda siku moja ufanyiwe hivi? Usisahau kutuandikia kwenye komenti. Lakini sherehe hii inaendelea. Hakikisha unajiunga nasi kwenye awamu ya pili ya sherehe hii ya kumfufua na kumzika sehemu nyingine mzee huyo ambaye alijulikana kwa jina la Emile Echa Abale Gaciano. Mimi ni Ramsehi Ramadhani, mtangazaji wako kutoka kwenye media yako Said TV. Asante kwa muda wako. Tukutane kwenye awamu ya pili ya mazishi ya mzee huyo.